Cesar Lobi.
Manzoki.
Cesar Lobi Manzoki.
Ulisema una taarifa zake pana
100%.
Ndio. Kwanza tukubaliane, mlimsikia kocha Nabi na Nasreddin wamekanusha kwamba hawamuhitaji Young Africans Cesar Manzoki.
zimejitosheleza.
Mlimsikia?
Mimi nilikusikia wewe.
Nilikuwa nahojiana naye Arusha pale baada ya mechi yao ya mwisho hii, ambako wakati wanafanya sherehe gani sijui hapa juzi juzi Dar es Salaam, wakasema taarifa ya Manzoki itafuata baada ya mechi na Coastal Union kule.
Ndio.
Na mimi nikajitia kimbelembele nikamuuliza kwenye mahojiano pale kupitia TV, wakasema hatuna mpango naye kabisa.
Hivi kumbe ulikuwa kimbelembele pale.
Ni kimbelembele ndio. Wakasema hatuna mpango naye kabisa.
Tumia neno ulijiagiza.
Nilijiagiza mwenyewe. Wakasema hatuna mpango naye kabisa Cesar Manzoki.
We mtu ni mbaya.
Kwa hiyo Yanga tayari wameshaua hiyo.
Hapo kuna watu walikuwa unajua kijiweni walikuwa wanasikiza, unajua wanasemaje? Ina maana walitudanganya.
Ni sahihi. Yanga wameshaikataa kwamba wala hawana huo mpango.
Hawana mpango. Bana, Yanga rasmi hawana mpango na Manzoki.
Na wakitaka hiyo sauti
Tunaendelea. Unahisi umekata kiu chetu?
na sinaendelea kuongea.
Hapo sawa
Endelea.
Kwani mna kiu?
Sana.
Malibwa.
Kamateni maji ya uhai mnywe.
Usitulazimishe.
Tuko
Ndio maana tumekukumbusha.
Sasa taarifa zikabaki kwa upande wa Msimbazi, Simba.
Ndio.
Tena leo wakati naingia hapa studio mjengoni, kabla kuingia studio hapa, maana mtaa 107 ilikuwa inaendelea. Wakati naingia mjengoni nikakutana na mtu akaniambia Manzoki yuko mjini hapa Dar es Salaam.
Maeneo gani?
Ameshatua. Akuniambia maeneo. Kaniambia ameshatua. Sasa mimi
Ametuatuaje?
asikutaka kujua ametuatuaje.
kwani unatoaje? Unatoka juu unashuka chini?
Ameshuka shukaje.
Ametumia hiyo kutua Malibwa. Ametuatuaje?
Sasa mimi nikaona hizi taarifa zinanivuruga kwa maana ya kwamba mbona sisikii viongozi wakizungumza chochote tena. Yanga nimeshawasikia hadharani wakitamka, wa Simba ambao ndo wanavumishwa moja kwa moja kwamba wameshamalizana na Manzoki.
Kwa unataka kuwasikia viongozi wa wapi hao? Ndio.
Nikapiga hodi kwa kiongozi mmojawapo, hakutaka nimtaje jina.
Wa Simba.
Sasa mimi nazungumzia timu gani hapa?
Unamalizia Malibwa. Unaweza ukasema viongozi au ukasema kiongozi wa kata.
Labda timu yake
Au kwenye zoezi la sensa.
Huwezi kutuelewa. Unamalizia bana, nikampiga hodi kwa kiongozi wa Simba.
Hapo anaweza akasema pia
ULive inakuweka karibu na michezo.
au akaishia kusema tu kwenye viongozi wa alafu baadaye kusema si ni ipi, akasema sensa.
Nikamuuliza kwamba naingia kwenye kipindi muda si mrefu, na hii taarifa ya huyu mwamba kutua unayo?
Ndio.
Akaniambia hiyo taarifa hana.
Kiongozi wa klabu ya Simba amekanusha.
Cha kwanza akaniambia hiyo taarifa kwanza sina, hatuna.
Yeah.
Amesema hatuna, ametumia neno hatuna,
Maanake kwa ujumla uongozi.
Okay.
ndio maana yake. Na akaniambia maneno yafuatayo.
ULive inakuweka karibu na michezo.
Akaniambia kwamba swala la Manzoki kwa sasa sahau.
Sasa katua kufanya nini? Kufanya nini?
Ndio ameniambia namna hiyo kwamba swala la Manzoki kwa sasa sahau,
na Manzoki,
Yaani sahau kulijua au sahau kuwepo, sahau nini?
yani haliwezekani kwa sasa, ndio maana yake halipo.
kwa sasa halipo. Kama litatokea baadaye huko, lakini kwa sasa ndugu yangu, hizi ambazo unazisikia sahau, achana nazo kabisa.
Alafu Manzoki si bado
Ni kama vile jambo
We sio kweli bwana, we Katanga, we Katanga bwana.
limeshindikana kwa maelezo yake. Mimi hapo nafafanua sasa, lakini kaniambia tu sahau.
Katanga bwana. We Katanga.
Manzoki bado ana mkataba na Vipers na unaisha mwezi wa
Ndio. 10.
Hiyo ni taarifa ya moto.
sawa, mwezi
Kabla sijaingia hapa studio, na ameniambia kwa sasa sahau
Sahau.
anamaliza
Na ni
hili jambo.
mwezi, subiri basi, anamaliza mkataba wake mwezi wa 10.
kiongozi wa klabu ya Simba.
Sasa pesa iliyotajwa kwenye hiyo miezi miwili iliyobaki ndo changamoto.
Bei gani?
Bei ya mimi wa Simba.
Unataka kununua?
Malibwa.
Kwani mimi wa Simba?
Alafu nani Katanga?
Naam.
Kiasi gani kwani anauzwa hiyo miezi miwili?
Unajua kilichokuwa kinasumbua Ni kwamba sikia, unajua
Simba wanaweza kutoa hiyo hela bana, mashabiki wamechanga hela milioni 200 na
Kwani nani kasema shida ni hela?
issue iko sehemu moja tu Katanga.
Huyo kiongozi mimi nimenukuu maneno, mbona mjayashika haya?
nimeshika ya nani?
Sasa ameshika ya kwangu.
Ni ya kwako umesema vitu sahau.
Chidi,
Kasema sahau hilo jambo kwa sasa.
Msimu huu
Rashidi, Rashidi.
Sahau. Kama anasema kama litatokea, kama litatokea ni hapo baadaye.
nikachukua itatokea. Ndio nikarudi kwa Nguli.
Unasikia Rashidi?
Nguli anasema imebaki miezi miwili
Alafu Rashidi,
Sikia basi Rashidi, sikiza.
wajumbe wenzako wa nyumba kumi saizi wako mtaani huko. Sasa shangaa unafanya nini hapa?
Sikiza Rashidi. Unasikia Katanga?
Naam.
Swala lilikuwa sio kiwango cha pesa ambazo zinatajwa.
kwamba
Hata huyo mtu aliyeniambia hajazungumzia fedha.
Ishu kubwa ilikuwa au ambayo imekuwa ina challenge ni uhalali wa mkataba wa Cesar Lobi Manzoki. Yeye anaamini mkataba wake umebakiza miezi miwili.
Yeye anaamini hivyo.
Yeye hajasaini
Anaamini hivyo.
Ana
mkataba.
Ila uhalisia
Sikiliza sasa. Vipers wao wanasema kwamba mpaka ana miaka miwili mbele.
Mbele.
Challenge imekuja. Sinza hapa katikati alikuja akaingiziwa bila kuwa yeye ameambiwa bwana huu mzigo ni wa
Mzigo.
usajili.
si unajua bwana ile message zikiingia kwa mfano kwenye akaunti yako ya benki bwana papa imeingia.
Imethibitishwa.
Kauliza bana benki hii ya nini wazee?
Malibu anauliza kwani inaenda wapi?
Sasa bana hii imetoka kwa fulani fulani fulani.
Uende wapi vipi ulisha hela?
Sasa bana sikizeni.
Ndio.
Mimi hii siifahamu. Baba bana mbona mmeniingizia hivi?
Mzigo.
Bana wewe si mchezaji wetu umetufanyia vizuri. Hii bana ni sehemu yetu ya kufanyaje? Ya kushukuru. Alafu wewe si bado una mkataba na sisi wa miaka miwili? Upi? Mimi mbona mimi najua hapa yabakia miezi mingapi? Miwili. Au hii miezi miwili na ilikuwa ni sio miezi, ilikuwa ni miaka. Sasa wewe bado una miaka mingapi? Miwili. Sasa challenge imekuja huku Simba sasa. Vipers watoe huo mkataba sasa.
Kwani ule mkataba mwanzo wa Manzoki ana? Au agency wake ana?
Ndio usikie sasa, ndio nachokupa hichi. Ule sio bana, ndio maana nanili lobby hata wakati timu inakuja huku si amesafiri nayo. Kituo chake cha kazi kinamtaka bado aendelee kuwa wapi?
Kazini.
Kazini.
Ndio.
Ikifika mwezi wa 10 sinema jingine litaibuka kama Sports hapa katikati. Na sinema litakaloibuka litakuwa ni kati ya UFA, chama cha mpira wa miguu na nili Uganda,
Uganda.
Na TFF.
Fufa.
FUFA sorry.
FUFA.
Asante.
UFA hiyo ni
Alafu na nili
Ufa ni
Kwa Mwakasonda.
ndio.
ubunge, Ubungo.
chama cha soka Ubungo.
Na inaitwa Ufa.
FUFA, alafu kutakuwa kuna Vipers wenyewe pamoja na Caesar.
Nitaufananisha na UFI.
Kwa sababu alichokuwa anataka yeye, alitaka kwenda apate verification ya mkataba wake FIFA, kwa sababu nanili UFA FUFA wana taarifa zote za kimikataba. Sasa challenge ikaja, wana akienda kule mapema hawa jamaa wataadhiriwa. Mbona nyinyi mnajua mmeshindwa kusolve huu nanili hiyo challenge ya Manzoki hapo kwenu. Kwa hiyo Manzoki alichofanya yeye amesubiria. Na ndio maana unaona Simba hawataki kujihusisha na issue kama basi tumefanya hiki tumefanya tumeonyesha nia ya kumhitaji mchezaji. Vipers tupeni basi hiyo document inaonyesha kwamba hawa jamaa wamefanyaje? Huyu jamaa ana extension ya miaka mingapi?
Niwe.
Miaka miwili. Vipers
Yule kiongozi wa Vipers anaitwa nani? Mmiliki wa Vipers.
bwana anaitwa nani yule?
Anaitwa nani yule?
Anaitwa Sambade Mlindwa.
Mlindwa, Mlindwa.
Alikuwa rais wa FUFA pia kipindi fulani.
Ndio alikuwa. Na ndio challenge iliyopo kwa huyu aliyopo sasa hivi na yule
Sio Mlindwa, ni Mulindwa.
Mulindwa
Mulindwa.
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 Kulikuwa kuna collision kati ya huyu na huyu ambaye anaongoza sasa hivi. Sasa challenge inakuja hapo. Kwa hiyo Simba wao walichokifanya hawawezi wakazungumza dili ya Cesar Manzoki hata kama wali process, kwa sababu bado kuna hiyo nini?
Sintofahamu.
Hiyo sintofahamu.
Sintofahamu. Na huyo kiongozi aliniambia, aliongea kwa kukata tamaa. Aliniambia, alianza na da. Ile jambo bwana sahau. Ile jambo sahau, kama itatokea labda huko mbele, lakini kwa sasa hiyo kitu achana nayo kabisa, uwezekano huo haupo.
Simba wanamtaka kama free agents, eh?
Nani?
Simba.
Kwa muktadha huo lakini
Kwa muktadha wa kumaliza sasa Simba nafikiri kwa mfano wangepewa miezi miwili.
Kwa sababu kama dili la kuvunja mkataba kutoa mzigo singetoa.
Yaani ingekuwa ni wanavunja
Miezi miwili imebaki.
Simba anamtaka bure.
Bure? Sio bure.
Issue ni value.
Bure.
Wamchukue bure kwani mahindi yale?
Unasikia Shidi?
Yaani kutoka kule ni
Sema labda useme kutovunja mkataba.
No, Chidi, ni value, thamani ya Unajua
ndio bure.
Bure vipi bwana wewe?
kwa mfano unaweza kaambiwa,
Kwani mtoto wao yule?
moja kati ya malengo ambayo Simba walijiwekea wakati umesikia sana
Manake Simba anaenda kulipa tu signing fee.
Sasa hiyo bure hiyo, si unatoa hela?
Rashidi? Unasikia Rashidi?
Hiyo unalipa mara mbili, ukienda kuvunja mkataba unalipa kwa klabu, unalipa kwa mchezaji, unakumleta kwako itamasiala.
Ndio umelipa hapo.
Au thubutu.
Moja kati ya malengo ambayo Simba walijiwekea kwa mfano walipokuwa wamemwajiri Senzo, ilikuwa, sikia, ilikuwa ni kunanili.
Kwani huyo Manzoki anatakiwa na nani? Huyo Manzoki anatakiwa na nani?
Sina Simba.
Kocha, mashabiki, wachezaji.
Sasa Chidi.
Ha. Sasa wachezaji wamfanyie nini?
Wewe
Mashabiki.
Chidi sikiliza basi.
Ronaldo aliingia na nani?
Chidi sikiliza bana, sikiliza bana.
Nakuuliza
Kwa mashabiki wamewahi kusajili?
mashabiki wamtake Manzoki wamfanyie nini?
Kwa sababu gani unajua? Namuona tu anakuwa mention na anakuwa kwenye vyombo vyetu vya habari huyo Manzoki, si ndio?
Nani ambaye ana mention? Nani ambaye ana mention?
Lakini
Nani ambaye ana mention? Anayemzungumza ni nani?
anayemzungumza mimi kusema kweli nazisikia kutoka kama kwenu.
Hivi unajua Lita, taarifa zako
Chidi bwana, Chidi bwana kurudisha.
Ndio.
kule zinasema ni mtu mzima ujue.
Rashidi wewe kama ndo unatusia sisi ungenyamaza kwanza kidogo
Ndio maana
Angetulia.
upate faida.
nauliza.
Yaani wewe uko kwenye kundi la wazee.
Upate faida.
Nilichokuwa namwambia nanili Omari Chidi, kwa mfano alipokuwa amekuja nanili Senzo Mbatha, moja kati ya malengo ambayo bahati nzuri nilipata nafasi ya kuzungumza naye ofisini kwa alipokuwa Simba kabla kwenda Yanga, moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anatakiwa kuvifanya ni ku maximize profit na ku minimize cost, yani uses ya klabu ya Simba, wapunguze
Ndio. Ya klabu ya Simba. Kwa maana yake unazungumzia promotion kwa under 20, under 17 kuja hapo.
Kupunguza matumizi na kuongeza kipato.
apunguze matumizi, alafu timu iweze kujitegemea, isimame yenyewe. Ilikuwa ni moja kati ya hilo lengo,
Ibane matumizi, tumia neno kubana.
yaani iende kwenye uwiano sawa, kwamba tunachokiingiza
Na ndo tunachokitoa kiwe kilingane.
ili tusitengeneze madeni makubwa hapa chini. Ni kwa nini nimesema hivyo?
How?
Nimesema hivyo kwa sababu ya mkataba. Kwa mfano swali hoja ulikuwa umeiraise ya kuvunja mkataba ya Sinza, miezi miwili, hata kama ni wewe unaambiwa bana, katika hii miezi miwili tuletee milioni 450
Ukimtaka kwa sasa.
ukimtaka kwa sasa. Yani sio unamtaka, unataka kuvunja mkataba kwa sababu unamhitaji sana, 450 miezi miwili, yani siku 60 easy up.
Lete 400. Tugee.
Unafanyaje?
Alafu wakati huo na wakati huo
Hamna mtu anatoa hiyo hela.
Manake na wakati huo manake usipovunja ule mkataba, manake huo mchezaji hautamsaini.
Umeshaelewa eh?
kwa wakati huo.
Ndio.
Kwa wakati huo huwezi.
Kwa sababu
Sasa hivi makubaliano wanaweza wakaingia.
Sisi una
makubaliano vipi?
Si chini ya miezi 6.
pre miezi 6.
Wanaweza wakaingia makubaliano.
Lakini lazima wajulishwe Vipers.
Lazima wajulishwe ndio.
Ambao ndio Vipers au makubaliano ya design hiyo hawayataki.
Vipers wakijulishwa, wao hoja yao ya msingi ni idadi hiyo, kiwango cha nini? Cha pesa, kwamba sikilizeni, nyie kama mnamtaka kwa muda huu uliobakia lipeni hii
Leteni 400 na
Sasa hizo taarifa ni mbili.
pesa.
Vipers wanasema according to you kuna miaka miwili mbele,
Yes.
miezi Vipers wanasema
si ndio?
Miaka
miaka.
Si ndio Vipers wanasema miaka miwili.
miwili ndio maana wana
Mwenyewe Siza miezi miwili.
Manzoki anasema miezi miwili.
miwili. Kwa hiyo range
Sasa manake kwenye miaka miwili manake hata mazungumzo hayaruhusiwi.
Kwa mujibu wao
ndio maana Simba wamewafuata.
kwenda kuzungumza nao.
Uelewa sasa?
Manzoki endelea kubaki Uganda.
Akaonekana kiongozi mmoja wa Yanga alienda Uganda hivi karibuni.
Bwana.
Nimesemaje hapo?
Akapiga na picha karibuni.
Hivi karibuni alileta taharuki.
Akapiga na picha. Na tangazo likafuata kwenye page, kaa tayari.
Hapo mazito haya.
Ndio maana nakwambia huyu mchezaji anavuma sana. Ni mahitaji ya nani? Sababu mwisho wa siku anaumiza vichwa vya watu.
We Rashidi bana, utafikiri sio Mtanzania bana. Rashidi, sisi kwetu kwenye mifumo yetu ya kuishi vitu vya hisia vimekuwa vinatembea sana.
Bwana ngoja ndio, ngoja tulifunge hili jambo kwa kusema kwamba mchezaji Sinza Lobi Manzoki, taarifa zilitapakaa ya kwamba Yanga wanamtaka, Simba wanamtaka. Na bahati nzuri sana katika mitandao humo baadhi ya viongozi wenyewe kwenye kurasa zao binafsi wakawa wanaandika, wanaposti picha, wanaposti video, wanaposti maandishi kuona kwamba yani ukiamka ukikuta huyu kaposti anakuja.
Masozi sio Manzoki.
Huyu huyu sio huyu. Huyu yani ukisoma tu unaona
Maana
Masozi.
Na utaki na una haja ya kuuliza kwamba anamtaka nani, maanake unaona kabisa kwamba kama kiongozi wa Simba na posti anasema Masozi sio Manzoki, unajua kabisa huyu mwamba anatua. Kiongozi wa Yanga akiposti akiandika si Manzoki kitu gani kitu gani, unajua huyu mwamba anatua. Kwa hiyo maanake inakupa picha kwamba vilabu vyote hivi viwili vilikuwa vinamhitaji Manzoki.
Sasa tukubaliane kwenye kauli yako wote kwa pamoja tutamke hapa. Umejibiwa kwamba
Nimejibiwa kwamba hilo swala kwa sasa sahau.
Kwa sasa.
Hilo jambo kwa sasa sahau.
Kwa sasa sahau.
NBC Premier League.